Serikali imekabidhi Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ boti la kijeshi kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kwenye ukanda wa Ziwa Tanganyika, ambako kuna baadhi ya nyakati limekuwa likikumbwa na matukio ya wavuvi kuvamiwa na kuporwa zana zao za uvuvi na watu wanaodhaniwa kuwa wanatoka nchi jirani. Boti hiyo ambayo awali ilikuwa ikimilikiwa na jeshi la polisi kwa muda mrefu katika kikosi cha Kipili wilayani Nkasi mkoani Rukwa, imebadilishwa umiliki na kupatiwa JWTZ ili kuweza kuyafikia maeneo mengi zaidi ya Ziwa Tanganyika.
Mashua hii imefanya kazi mpaka mwaka 2011 na baada ya hapo haijawahi kufanyiwa matengenezo makubwa.
Pia liweze kutumika kwa maslahi mapana ya taifa letu. Pamoja na hivyo, itatusaidia kuongeza usalama na kufanya ulinzi katika eneo letu hili la Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo naomba tuendelee kuzisimamia hizi mali za serikali, kuzitunza kwa maslahi mapana ya taifa hili.
Tukuhakikishie usimamizi wa mali za serikali, tutajitahidi kuitunza na itafanya kazi iliyokusudiwa katika kuhakikisha kwamba mipaka yetu eneo la maji inakuwa salama na kwamba raia wetu wanafanya kazi katika mazingira ambayo yako salama zaidi na shughuli za kiuchumi zinaendelea katika ukanda wetu.